Leo bwana tuko naye hapa Genevieve rasmi rasmi kabisa, live live. Mambo vipi Genevieve?
Poa kabisa.
Shwari?
Shwari kabisa.
Afu umependeza sana, umevaa kinyamwezi sana leo. Leo umevaa kinyamwezi kama tunaenda kuangalia American football hivi.
Asante sana. You know?
Sawa.
Simejua nakuja kwa Mnyamwezi. I had to be the part.
Ah, mnyamwezi wa kuungaunga huyo. Haya bwana, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Shwari eh?
Kabisa kabisa.
Karibu sana.
Asante sana, nafurahi.
Jambo zuri sana kuliko yote. Unajua mimi na wewe tulifanya interview ya mwisho miaka kama 6 iliyopita.
I know.
Umeona eh? So 6 years.
Yeah. I know.
Lakini sasa mimi kinachonifurahisha ni kuwa kuna improvement kubwa sana kwenye mziki wako. Unajua the last time nilikuwa kuna vitu nilikwambia kwambia, sio kama unavikumbuka.
Yeah. Yeah. Yeah, somehow.
Yeah, inaonekana vyote umeifanyia kazi kinoma.
Ndio.
Yaani huu uimbaji huu wa sasa hivi huu sio ule wa zamani.
Nimekuwa.
Umekuwa eh?
Yeah.
Sasa ulifanyaje? Miaka 6 najua ni mingi, lakini ulifanyaje? Yaani kuna improvement kubwa sana. Yaani unajua kubwa.
Asante sana.
Yeah.
So nadhani ni kuzidi kuendelea kufanya kazi, kujifunza zaidi, kusikiliza pia kazi zangu, yani kazi za nyuma.
Uh-huh. Okay.
Kuna records ambazo pia nimeshafanya hazijatoka, lakini nazo kuzisikiliza. Yani mimi naweza nikasema ndo kitu kikubwa ambacho huwa ninasikilizaga mara nyingi kwenye gari. Kwa hiyo nasikiliza sana nyimbo zangu, yani how to improve, nione labda wimbo huu nausikiliza nasema maybe ningeweza kufanya better zaidi, ningeweza ku twist zaidi. Kwa hiyo yeah, every day is a learning experience, naweza kusema.
Yeah. Aha, kwa hiyo unakaa mwenyewe unajisikiliza unaona hapa ningeimba hivi ingekuwa fresh zaidi.
Yeah. Yeah.
Okay. Msanii gani mwingine unamsikiliza sikiliza sana? Anaweza sio wa Tanzania lakini ambaye ukimsikiliza unapata msisimko, yani kwamba hizi level hizi ndo nazozitaka mimi hizi.
Nampenda sana Beyonce, Rihanna, na wa kila mtu.
Au vipenzi wa wanawake wengi, okay? Yeah.
Yeah, namsikiliza Mariah Carey, Sade, ni wanamuziki ambao napenda sana kusikiliza nikiwa kwenye gari, yeah, nyumbani.
Mariah, eh? Ah, Sade. Ah, bana, vijana wa siku hizi Sade wanamsikiliza kweli?
Mi namsikiliza na
Sema ni mwimbaji yule ni hatari.
balaa kabisa. Yani ana vocal ability nzuri sana.
Yeah.
Na anaimba na ana sound yuko very relaxed. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ninajifunza pia kutoka kwa hawa manguli.
Yeah. Okay.
Yeah.
Najua mtu mmoja ukimtajia huyo unakuwa umemmaliza kabisa, AY.
Ah.
Ah, AY anampenda sana Sade. Kwa hiyo yani naelewa vile ambavyo unazungumza pia.
Nice. Yeah.
Sawa, tumesikiliza kazi moja na tukirudi baada ya matangazo tutasikiliza kazi nyingine ya Genevieve. Tutakaporudi tutasikiliza kazi yake mpya na Moni Centrozone, eh? Alafu baada ya hapo nadhani tutaendelea pia. Kuna kazi nyingi ambazo amekwisha zifanya na maongezi yataendelea hapo. Sikia kwenye beat hapo natumia mdundo wa piga makofi, one of the joints ambazo ni maarufu sana. Kwenye wimbo huu kuna sehemu anasema Salehe Jabir piga makofi. Sasa watu wengi wakisikia hivyo wanajua ni mimi. Narudia tena jamani, yule Saleh Jabir alotajwa humo sio mimi.
Haya.
Unajua kuna majina yanafanana. Kuna Jabir Saleh ambaye ndo mimi, alafu kuna Saleh Jabir ambaye yeye alikuwa muasisi wa rap Tanzania. Kwa hiyo huyu jamaa bwana, nafikiri sasa hivi yuko nchini Uingereza. Alikuwepo zamani. Hata mimi mwenyewe nilikuwa niko mtoto wakati anaanza hizo shughuli.
Okay.
Ya, alianza kwenye 80s huko. Yeye ndo alikuwa na rap. Kwa hiyo nafikiri watu wengi wakisikia anamtaja Saleh Jabir wanajua ni mimi. But sio mimi. Sasa watu wakisikia wanajua ni mimi. Mimi naambia jamani, msinipe huo ujiko jamani, yupo mwenyewe.
Kwani yeye professor ali clarify kwamba it's not you? How do you know it's
Of course ilikuwa professor hakuwahi kusema hivyo, lakini of course kwa yeye, kwa sababu kwa professor obviously na watu wanaomzunguka wanajua kwamba Saleh Jabir alomtaja huyo sio mimi.
Ah. Ah, okay.
Ila sasa this new generation, yani hii generation ya sasa hivi, wakikua wanajua ndio mimi.
Yeah.
Kumbe jamani sio mimi. Vijana wanasema kuwa hii ni moja kati ya ngoma ambazo Bwana Moni ameweka vesi kali sana. Wanasema kuwa vesi ya Moni humu ya umu ni kali sana. Hivi ulishasikia hiyo maneno?
Yeah.
Eh?
Yes, sana.
Wanasema kuwa hii ni moja kati ya vesi kali zaidi ambazo amezipiga mwaka huu. Kwa hiyo you are lucky.
Wow.
Au nimesikia mashabiki zake wanasema kuwa hii ni vesi yake kali sana ambayo ameiweka.
Ni kweli kwa sababu hata mimi kwenye comments ninazozipata kwenye channel ya YouTube Yani mashabiki zake wamekubali kitu alichokifanya. Kwa hiyo yeah, shout out to Moni.
Okay.
Yeah.
Moni ni moja kati ya rappers wakali sana.
Sana.
Ilikuwaje mkafanya na Moni bana?
Very gifted. Nilifanya initially ulikuwa ni wimbo ambao nimefanya mwenyewe, lakini Moni alivyousikia, aliupenda wimbo na yeye aka opt kwamba he wants to jump in the record.
Okay. Okay.
Yeah, kwa hiyo yeah, tulianzia hapo na akaweza kuingiza verse yake.
I say safi sana.
Yeah.
Moni yuko real bana. Unajua mwingine angeanza kukaza nini? Ah, unajua mimi sifanyi collab au hivi au sio?
Ndio.
But ni au ungekuwa unamtafuta, unajua zipo stories za watu wanataka kufanya kazi na rappers afu wanasumbuliwa kweli.
Of course.
Yani inakuwa ina take time, anakusumbua, oh sina muda, sijui hivi na hivi.
Ndio.
Okay.
Lakini hakuwa msumbufu na ye mwenyewe aliupenda wimbo na akaona kwamba anaweza akaubless wimbo na amefanya verse, yani ni kali. Yani nilivyoisikia tu nikasema wow.
Verse kali sana.
Yani nashukuru kwa kweli kwa kubless ngoma yetu hiyo. Yeah.
Unatazamaje nyimbo ambazo zinakuwa zimewashirikisha rappers? Unajua hii ni kitu ambayo ilikuwa inafanyika zamani, afu katikati kama watu wakawa wameisahau, but now imekuwa inarudi taratibu, and wewe ni moja kati ya watu ambao ndo wanairudisha sasa hii style.
Yeah. Yeah.
Unapozisikia nyimbo ambazo umefanya na rappers na zile ambazo unazisikia alone, unaonaje uchanganyaji wa hizi test mbili?
Fusion za mtu anaimba R&B na rap, yani wanavyoweza kuwa na chemistry nzuri.
Yeah, ndio hiyo nzuri inakuwa.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho pia mimi nimekuwa ninakiona kwamba nikianza mziki ni kitu nataka niwe nafanya. Kwa hiyo ni kitu ambacho napenda and I'm a huge fan of rap music. Kwa hiyo ndo maana zimefululiza hizo.
Okay. Safi.
Yeah.
Unanipa shauku ya kutaka kujua you can rap nini? Eh?
Not really. I can rap like,
Hiyo verse ya Mono unaweza kuirap.
yani sijaishika vizuri niseme.
Lakini yani labda unaiweza kumfuatisha, si ndio?
Of course, of course.
Kama yani ambacho nilikuwa namaanisha ukiweza kumfuatisha Moni hapo manake ni kwa inawezekana mtu akakuandikia.
Napenda yani kuandika alafu na rap. Mfano My Unborn Child, yani nilikuwa naweza kuirap yote kabisa.
Unborn Child. Kweli eh? Ah, basi you can rap kama unaweza kuichana Unborn Child.
Yani I can kabisa.
So ni big fan wa Pac eh? Kabisa.
Yes.
Ah, sawa bana, tutafanyaje bana? Na Biggie na kuchokoza sasa. Wanaompenda Pac kwa Biggie.
Wote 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 they're legendaries, yani nakubali miziki yao kwa sababu na mtu ambaye naye ni huge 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 fan wa Biggie nyumbani, kwa hiyo tuna share music.
Yeah. Ah. Hapo sasa nimeelewa. Ndio maana kwa hiyo ina maana mnaenda against, sio? Na mzee, au sio?
Sort of.
Ah, kama ni hivyo sawa, basi hapo sikulaumu. Nimeshatoa moja moja. Alikuwa anaumia ulivyosema wewe ni fan wa Pac afu Biggie kama unamkataa hivi.
Okay. Ah.
Na wachokoza watu wangu wa Tupac. Najua mara nyingi waga wanasema wewe unampenda sana Biggie, lakini na
Mbona nampenda sana Big.
kwa mfano nilikuwa nataka kusema that kwa mfano umeona Maua Sama kwenye wimbo wa Mwana FA ameimba na kurap.
Yeah.
So I hope siku moja nataka nione Genevieve naye anapita kama mle. Umeisikiliza ile?
Nimeisikiliza. Yeah, nimemuona yani ikakaza kweli.
Umeisikiaje?
Big up Maua, yeah.
Yeah. Kwa hiyo
I can definitely do that. Kwa hiyo tutaona maybe next year naweza nikawabariki my fans.
yeah. Hey bana, yani ningependa kuona unafanya hivyo pia.
Yeah.
Yeah, inaitwa Juu Genevieve featuring Young Lunya, and this one ilikuwa ni kali kabisa kwamba kuna vitu
Au comments especially nilizopata zilikuwa ni positive, a little bit of negative here and there, lakini nadhani pia nazichukua kama constructive criticism. Kwa hiyo yeah, kikubwa ni mimi naamini katika uwezo wangu na vile vile ninapenda kufanya mziki na ninataka kufanya mziki mzuri.
yeah.
Yeah, kwa hiyo every day naamini kwamba nazidi kujiboresha na bado naendelea kurecord. Kwa hiyo pia watu kwa mwaka mpya ambao tunakaribia kuanza, God bless, mtapata kunisikia Nikiwa na grow zaidi na nikiwa nafanya mziki mzuri zaidi.
Alright. Kuna vitu
Comments especially nilizopata zilikuwa ni positive, a little bit of negative here and there, lakini nadhani pia nazichukua kama constructive criticism. Kwa hiyo yeah, kikubwa ni mimi naamini katika uwezo wangu na vile vile ninapenda kufanya mziki na ninataka kufanya mziki mzuri.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo every day naamini kwamba nazidi kujiboresha na bado naendelea kurecord. Kwa hiyo pia watu kwa mwaka mpya ambao tunakaribia kuanza, God bless, mtapata kunisikia nikiwa na grow zaidi na nikiwa nafanya mziki mzuri zaidi.
Alright.
Yeah.
Habari nzuri. Na Genevieve bwana, si unajua ladhani hapa muda wetu tunapiga interview muda mfupi tunasepa.
Yeah. Yeah.
Yeah, kwa hiyo ndo tunamaliza hivi. Sasa umetuahidi kwamba next year mambo yatakuwa mazuri zaidi. Katika mambo hayo mazuri unatuahidi nini? Yani walau kimoja ambacho inabidi tukisubirie kwa hamu sana, yani hicho kimoja, usiseme vyote, lakini kimoja ambacho unahisi kwamba hicho mshabiki yako anapaswa akijue na akisubirie kwa nguvu zote.
Kwa mwakani wategemee a very nice surprise ya collaboration ambayo yani itakuwa ni, sitaki kumsema ni nani, kwa hiyo ni surprise.
Okay.
Kwa hiyo kwa mwakani wajitayarishe kwa ajili ya a very big artist, international artist ambaye, yes, international.
Big surprise. International tena. Aya, safi.
Kwa hiyo stay tuned.
Hongera sana. Bana, mi nakutakia kila laheri and I hope from January hapo tutaendelea kuonana.
Yeah.
Kwa sasa umetuachia pole pole, basi tuko tunaishi nayo, au sio?
Asante. Sawa sawa.
Sawa. Bana, Genevieve amesema kwamba tutegemee moto, yani Januari tutegemee moto. Basi sio mbaya tukiondoka na wimbo wake wa moto. Asante sana mpaka wakati mwingine.